Basi ni baraka kwetu kubwa sana leo kuwa na siku nzuri ya ibada ya vijana
Amina. Amen. Amina.
ambapo Mungu ametubarikia kuwa na kijana mwenzetu maarufu sana nchini Tanzania na mataifa mengine ya mbali,
Ndiyo kabisa. Amina. Amen.
ambaye Mungu amemfuata kwenye sanaa yake ya uigizaji
Ndiyo.
na kuweka mafuta ndani yake ya kumtumikia.
Amina.
Tunatambua kazi yake, tunatambua historia yake.
Ndiyo. Amen.
Unafahamu utumishi haijalishi ulikotokea.
Kabisa.
Unaweza ukaanza vizuri ukamaliza vibaya, lakini unaweza ukaanzia katikati na ukamaliza vizuri.
Ndiyo. Amina sana.
Alikuwa maarufu katika utumishi wa comedy, amekuwa star, lakini Mungu akamuita kule kule ili kwa kipaji kile kile alichokuwa nacho aweze kuwavuta wengi na kuwageuza,
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amina.
kwa sababu leo tuna wasanii wengi ambao waigizaji walikuwa wanaigiza maigizo mbalimbali.
Leo. Ndiyo. Amina.
Wengine ni wanamuziki, hawaendi kanisani, hawaendi misikitini, hawasali, wameishia kwa waganga wa kienyeji.
Kabisa. Amina. Amen. Ndiyo.
Na mimi niliona ni kusudi la Mungu kumuita Masanja ili hawa wasanii waache kujificha, waende kanisani wakasali ili Mungu awape uwezo, kwa sababu vipaji vyote ni vya Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Waache waende. Amina. Kabisa.
Na maisha ni movie.
Amen.
Maisha ni movie.
Amen.
Ni kila mtu anacheza, anapitia, anacheza kipengele alichowekewa.
Kabisa.
Ramani ya maisha yako Mungu alishaitengeneza toka zamani.
Amina.
Amekuandikia utapitia hapa, utapita hivi, utatokea huku na hatima yako itakuwa hivi.
Amen.
Kwa hiyo unasoma na unapita kule ambako unakotakiwa kukanyaga ili ufike ambako Mungu amekusudia.
Amina.
Sasa wengi ambao akili zao zimetiwa giza wanaona kama Masanja ni mwigizaji.
Ndiyo. Kabisa.
Na mimi nataka kukuhakikishia sio uigizaji. Kuna kitu Mungu anakifanya
Ndiyo. Kipo. Ungechapa makofi mengi.
leo. Kwa nini? Kwa sababu, sema kwa sababu waigizaji wengi
Amina. Eh. Amina.
hawasali.
Kabisa.
Huwezi kumuona anasali kanisa fulani, lakini kiukweli
Kabisa. Ndiyo.
wanamuziki walioibuka kwenye Injili na wenyewe wamekuwa wasanii, wameiga dunia.
Amina. Amen.
Aendi kanisani, anasubiria alikwe ndio alipwe akaimbe.
Haiwezekani.
Kwa hiyo Mungu alipoona sasa sanaa, sema amen, imewazika mpaka waimbaji wa Injili waliokuwa wanaabudu wanaimba kwaya, sasa wameacha, wamegeuza kuwa biashara,
Ndiyo. Amina. Amen. Ndiyo.
hawasali kanisa lolote.
Amina.
Usidanganyike, huwezi kuishi bila baba wa kiroho.
Kabisa kabisa kabisa.
Hizo nguvu hauna.
Ndiyo.
Na ndio maana wengi wameanguka, waliwika, lakini sasa wameanguka, wamekuwa flat, kwa sababu walizani Mungu ni maigizo.
Amina. Amen.
Mungu kumuinua Masanja ambaye ameanzia kwenye uigizaji, alafu ndio akapata uokovu na akawa mchungaji.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kuna wale wasanii watamfata na kuna wale wataona kile Mungu amekifanya kwake, sasa wataanza kuingia makanisani, waache ushirikina.
Kabisa. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina sana.
Piga tena amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Na injili ni habari njema.
Ndiyo.
Divai ya kufurahisha na kuburudisha moyo ni watu waliokata tamaa na kuvunjika moyo, wanapewa tabasamu tena upya, wanapewa matumaini tena upya.
Amen. Kabisa kabisa. Amina.
Hasa ukimwona ni mchekeshaji, unataka zile injili ngumu ngumu tu kama nyundo nki, utakufa pressure.
Kabisa.
Chekamo kidogo
Cheka.
uongeze maisha, kwa sababu ya kusikia.
Ndiyo.
Ibrahimu alipata injili ngumu, Mungu ikabidi amletee mtu anaitwa Isaka, manake kicheko.
Ehe. Amina.
Yoyote atakayesikia naye atacheka.
Cheka.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo tumuombee, ni ndugu yetu, ni rafiki yetu wa muda mrefu.
Amina. Kabisa.
Amekuwa mnyenyekevu, ni mtu maarufu, lakini kwa mara ya kwanza alichukua simu kunipigia simu yeye mwenyewe.
Ndiyo. Amina.
Kwa kweli nilifurahi
Ndiyo.
kwa sababu najua ni mtu ambaye ni famous na amebarikiwa na Mungu kwenye ulimwengu huo, na Mungu amemleta huku na anajifunza mengi kama anavyosema ili aweze kwenda sawasawa, na anakwenda sawasawa kwa sababu ana kanisa lake sasa.
Amina. Kabisa kabisa. Amina sana. Ndiyo. Anakwenda.
Na nimeshukuru sana kwamba na yeye sasa hivi anajenga kanisa.
Kabisa.
Kwa hiyo sio maigizo.
Hapana.
Kama ulizani ni maigizo, utayaona matokeo.
Ndiyo. Ehe. Amina sana.
Hebu tumpigie makofi makubwa sana kwa
Chapa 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 na kigelegele kikubwa kwa Yesu.
umesikia historia yake, umesikia mafundisho yake na ukacheka kidogo.
Ndiyo.
Ulikuwa umekuja umenuna ukafurahi.
Mpaka mbavu zikavunjika.
Sasa na kule ambako kuliko headquarter, head nini ya Chawa Funza, kuliko head makao makuu ya Funza Tanzania.
Ndiyo. Ndiyo HQ. Ndiyo kabisa.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina sana.
Lakini hii yote inajaribu kutuonesha historia ya maisha ya mtu yanaanzia mbali.
Ndiyo. Kabisa.
Na leo tulibarikiwa kuwa naye hapa ili kuwainua moyo vijana,
Kabisa kabisa.
mjue ya kwamba inawezekana, inawezekana kufanikiwa.
Sana. Amina.
Mtu ambaye anaweza kukuambia we unaweza ukawa msanii, ukawa msanii maisha yako yote, Mungu asikutumie au uishie jehanamu, ni umuongo.
Ne. Ndiyo. Kabisa kabisa.
Unaweza ukafanya kazi fulani na bado ukamtumikia Mungu. Unaweza ukawa daktari na bado ukamtumikia Mungu.
Amina. Amen.
Unaweza ukawa mwalimu na bado ukamtumikia Mungu.
Ndiyo.
Kama walimu, kama baba wa taifa angeng'ang'ana kuwa mwalimu, taifa lile lisingetoka utumwani.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Ndio maana aliitwa Mwalimu Nyerere. Alikuwa mwalimu wa shule, lakini Mungu akaibua kipawa cha utawala ndani yake, cha ukombozi ambacho pia alimpa Musa, alimpa Yeremia, cha kukomboa watu.
Ndiyo. Kabisa kabisa. Amen. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Piga amina ya kutosha kabisa.
Amina sana.
Wakina Petro walikuwa wavuvi wa nini? Wa samaki.
Amen.
Kwa kawaida leo wanaitwa baharia.
Ndiyo.
Baharia wanaonekana ni watu labda wanavuta bangi, madawa ya kulevya na hivi, wengine baadhi yao, lakini si kweli kwamba Yesu alipomuita akawa nini?
Kabisa. Ndiyo.
Mvuvi wa watu, na akamtengeneza kuwa msingi wa kanisa, akamuita jiwe au Kefa au mwamba, jiwe dogo.
Amina. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina sana.
Kwa inawezekana kufanikiwa vijana, inawezekana Mungu akakuinua, na hauwezi kuja hapa bure.
Amina. Inawezekana.
Kuna kitu Mungu anataka kufanya kwako leo.
Kipo.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina sana.
Kwa hiyo tunabarikiwa sana na wewe ndugu Masanja, askofu wa kanisa linaitwa Feel Free Church.
Ndiyo. Kabisa kabisa. Jisikie huru.
Sasa unapiga mikono michache unamloga au
Hawajaelewa Kiingereza.